Mimi jukumu langu kama vile ndugu yangu Abdulswamad amesema ni kumwalika rasmi rais wetu aje azungumze, na ni jukumu ambalo nitalifanya kwa haraka sana. Lakini kabla sijamwalika rais wetu, nataka kusema hivi kwa kifupi. Your Excellency, what impresses me in your leadership is the fear for God. Tumezoea wale ambao wakati wa kusherekea na kukaribisha mwaka mpya, mimi sijawahi kuwa na hafla hapa, lakini wale ambao huja sana walikuwa wananong'onezea pale kwamba ni wachache wangeona mwaka mpya, manake vileo vingekuwa vimetembea sana hapa, wachache wangeona 2023. But I can assure Your Excellency that all of us are sober. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kila mtu atauona mwaka 2023. La pili, what impresses me, Your Excellency, I have been a governor in this region for 10 years. I have never been invited for such a function for those 10 years. Reason, I was in the opposition. But in your leadership, you do not want to know whether a leader is in opposition or not. As long as you're a leader, you're willing to extend your hand to work with them. Your Excellency, as a region and as a leadership, we are going to work with you. We are going to walk with you. We are going to pray with you for prosperity of this nation. You're a true magnet. You're a true leader. Huna ubaguzi. And through your leadership, tumejua kwamba kuna Mungu aishiye mbinguni. If the miracles that happened in this country, your presidency is one of them. Wewe kuwa rais, it should be seen as one of those miracles. Because, Your Excellency, hiyo kitu umekalia in this very same ground, in this very state house, in this very place we're having dinner, some instructions were issued that you should immediately not occupy the house that is neighboring this state house, the house of the deputy president, and yet you are the deputy president. Lakini kwa sababu Mungu halali, kwa sababu ya maombi, today the chair, those who sat on that chair to issue those instructions, today you're the person occupying that chair. That is a miracle, and indeed it's a testimony that there's a living God in heaven. Tunakuombea kila laheri ili usukume Kenya mbele. And Your Excellency, I know that you are doing this, maanake unajua wazi kwamba pasipo kumtangulia ama kutangulia uwepo wa Mwenyezi Mungu mbele, hakuna lolote unaweza kufaulu. Na ndio maana wakati wowote kabla hujaanza safari unataka uwepo wa Mwenyezi Mungu utangulie ili wewe ufuate nyuma. So katika hafla hii, kabla mwaka wa 23 kufika, umetuita hapa ili tutangulize uwepo wa Mwenyezi Mungu mwakani, na wewe kama kiongozi ufuatilie ule uwepo wa Mwenyezi Mungu. In this there can only be one thing, success. And that is what we are praying for you. Kwa hivyo kabla niseme mengi zaidi, wananchi wenzangu, ladies and gentlemen, kindly be upstanding as we welcome His Excellency the President of Kenya to come and make his address. Welcome, Your Excellency. A living miracle.
Asanteni sana.